Mtazamaji, unajiuliza kila siku, rafiki wa mashaka ni yupi? Rafiki wa mashaka ni nani? Huenda kila siku unajiuliza, na unaweza ukampaka kuwa rafiki wa mashaka mtu ambaye sio rafiki wa mashaka. Hebu tuangalie rafiki wa mashaka ni nani na kwa nini awe wa mashaka? Nini kinasababisha uwe na mashaka naye? Rafiki wa mashaka ni yule ambaye alikuwa rafiki yako akakusaliti. Rafiki ambaye aliwahi kukusaliti mwanzo, yule tunamuita ni rafiki wa mashaka. Rafiki wa mashaka si yule ambaye anakuja tu from nowhere kwamba eti hujamfahamu fahamu yukoje yukoje, ndio rafiki wa mashaka. Si kwa asilimia kubwa sana, labda awe ametumwa na yule ambaye aliwahi kukusaliti. Ehe, huyo ndio rafiki wa mashaka. Sasa sikiliza, niliwahi kufanya press kwamba ukiona kwamba ulikuwa na rafiki yako mpendwa zamani, rafiki yule ambaye ulikuwa anaita wa damu, rafiki wa karibu, alafu akakusaliti, mkakaa muda mrefu, akakutupia maneno lawama na mambo mengi ambayo aliwahi kufanya, au akakufanyia mambo makubwa ya kuumiza, alafu baadaye akaja kwa kujuta na kusema nisamehe rafiki yangu, nilifanya penginepo kuna watu walinilaghai kufanya hiki kitu. Ehe, na wewe ukamsamehe. Kumsamehe sio shida, na mimi nasema ikiwezekana msamehe ili maisha yafanyaje yaweze kuendelea. Lakini nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, huyo rafiki ambaye karudi tena, huwezi kujua kwamba amekuja mara hii kwa namna gani. Amekuja kwamba amejipanga aje akumalize kabisa kwa karibu, au amekuja ili kweli aweze kusahihisha makosa yake. Sasa mimi na wewe hatuna jibu. Kitu ambacho naweza nikakwambia kwamba rafiki yako ambaye aliwahi kukusaliti, kumbuka maneno ambayo alikuwa anayazungumza mwanzo kabla hajarudi, yalikuwa ni maneno gani? Yalikuwa ni maneno yenye kukuhurumia au yalikuwa ni maneno ya kukuharibia au yalikuwa ni maneno ya kukuua? Ukikumbuka tu hivyo, unagundua kwamba huyu ni rafiki wa mashaka. Na mimi nikwambie hivi kwamba usichukue haraka haraka kumwamini moja kwa moja huyu mtu. Inatakiwa ndugu yangu ukumbuke kwamba rafiki yako yule ambaye ulikuwa unamwamini mwanzo ndiyo yule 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 yule, usisahau kwamba ni yule yule. Kwa hiyo unapomwamini anarudi tena kwa mara ya pili, huwezi kujua kajipanga vipi. Kajipanga kuja kukumaliza, kajipanga kweli kuja kuomba msamaha ili aweze kurekebisha matatizo ambayo labda yalimkuta au yalimpata, amejuta kweli au tu katafuta namna aje akumalize. Mimi ninachoweza kukushauri kwamba usichukue haraka kumwamini rafiki yako, ex rafiki yule ambaye alikusaliti mwanzo, kwa sababu ni yule yule. Kwani si ni moyo ule ule ambao ulibadilika, ulioamua kubadilika na kufanyia, na ni moyo mwema kwako. Kwa hiyo kimsingi, sisemi tuwe tunayashika sana tunayoyafanyiwa au kukumbuka sana tunayoyafanyiwa, lakini sio dhambi kumtazama wakati mtu umemkosea au kumtazama mtu wakati kaharibika moyo wake akiwa anakusema, anakusemaje? Anakusema kwa kukuhurumia. Na sidhani kwamba kipindi ambacho mtu anataka kuharibia atakupamba, atakusema vibaya. Kwa hiyo hata hivi tu kusema kwamba sasa bwana tusameheane yaishe, unajaribu kuangalia kweli tusameheane yaishe, lakini utaangalia kwamba kweli yameisha. We unaweza ukawa uko vizuri kusamehe, ukasamehe, ukasema, lakini usimkaribishe moja kwa moja kwenye maisha yako, kwa sababu hakuna mtu mbaya ambaye anakuaga mbali.
Kuna maneno yanasema kikulacho kiko nguoni mwako, kiko kwenye nguo zako, kinachokukula kiko kwenye nguo zako. Unaambiwa ukiambiwa jambo changanya na la kwako. Rafiki wa kweli, hata kama angeambiwa vipi, hata kama ungemkosea vipi, atakuja kwako na kukuambia, ndugu yangu, umenikosea moja, mbili, tatu. Otherwise kosa liwe lako, kwa sababu kuna wengine nao pia hawapendagi kuambiwa ukweli. Wakiambiwa ukweli wanahamaki, wanatafuta kupigana ngumi, ila kama anakwambia ukweli, huyo ni rafiki yako kweli. Ndugu mtazamaji, nikushukuru sana kwa ajili ya kipindi hiki, nikushukuru kwa kunitazama, nikushukuru kwa kunifuatilia, kwa sababu najiona ni mwenye bahati. Ni wangapi wana vipindi wanavirekodi na haviangaliwi, lakini wewe umeona uangalie hii kipindi ambacho mimi niko naongea. Nashukuru kwa kunithamini na mimi nakuthamini. Basi wewe ukiingia tu kwenye mtandao wa YouTube unaandika tu Daniel Ndauka. Ehe, umeona? Ukishaandika Daniel Ndauka utapata vitu kibao mle. Ndugu yangu mpendwa, nakushukuru sana na nakutakia kazi njema. Chao.